Tawazika mkiona.
Katika E-News ya EastAfricaTV pia tuko na msanii ambaye awali alifanya vizuri kupitia kundi la Watu Pori ambao alikuwa yuko na Afande Sele pamoja na Dito, baadaye akaanza kufanya kazi as a solo artist. Namzungumzia Koba MC. Kupitia E-News tulikufahamisha one time kwamba alishikwa mkono na Baraka The Prince kupitia muziki wake wa Bongo Flava na kuanza kumsaidia hapa kati, lakini pia tukasikia kwamba mahusiano yao hayako sawa. Well, labda Baraka ameshuka sana kwa sasa kwenye Bongo Flava, ndio maana Koba amemkimbia. Amejibu hilo.
Kimsingi huwezi kumkimbia mtu kwa sababu ya mambo magumu au ama nini, kwa sababu kimsingi mimi pengine mambo yangu ni magumu kuliko ya Baraka, kwa hiyo siwezi kumkimbia mwenzangu kwa sababu yeye mambo yake ni magumu. But ambacho kinaweza kuwa kimetokea ni kwamba kwenye maisha mnapokutana kila mtu yuko na mlengo wake, si ndio? Sasa ndege wanaofanana huwa wanaruka kundi moja, lakini wakiwa wanatofautiana definitely watatofautiana. Kwa hiyo ndicho ambacho kitakuwa kimetokea, kwa maana ya kwamba ukiona watu wanakaa pamoja, wanaelewana sana, wanashibana vizuri, maana yake chemistry zao zimefanyaje? Zimekubaliana. Kwa hiyo we never know, pengine chemistry hazikukaa sawa, mimi na yeye mitazamo tunatofautiana, na hiyo sio dhambi kutofautiana mitazamo, sio?
Kamua kutanua.
Of course, kwa sababu mimi ni mtu ambaye natembea kila siku, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, najitafuta kila siku. Kwa hiyo the more ninavyojitafuta, the more ninavyokutana na watu, na wakati unakutana na watu hapo unakutana na watu ambao wengine ni wrong people, wengine ni right people. Kwa hiyo na wewe huwezi kujua kwamba huyu ninayekutana naye sasa ni the right one, umenielewa? Kwa hiyo unakwenda unachuja, na uzuri siku hizi watu hawawezi kujificha. Zamani kidogo watu, unajua zamani hata mke unaweza kumuoa ukakaa naye, I mean, kabla ya kumuoa unaweza ukakaa naye muda mrefu kweli kweli, alafu ukija kumuoa ndo unakuja kujua dai bwana, kumbe huyu makucha yake yamerefuka kiasi gani. Lakini siku hizi ukianzisha tu mahusiano na mwanamke wiki moja mbili, tayari ushajua tabia zake na kila kitu. Kwa hiyo unaweza kujua unaendelea naye usiendelee naye. That's what happened.
Kwa mantikio nataka kuniambia tabia za Baraka zimekuchosha, ukaona huyu siwezi kuendelea naye, ngoja nitanue kidogo.
Due Santana, sijasema hivyo, nimesema pengine tunatofautiana mitazamo,
Ndio mmetofautiana na
na kutofautiana mitazamo sio dhambi. Yeye ana mtazamo wake, ana mlengo wa maisha yake, namna ambavyo anataka kuyapeleka, of which na mimi ni tofauti, kwa sababu mimi ni big brother kwake, ni mkubwa brother, sijui labda wa yeye angeweza kuwa mdogo wangu wa pili au wa tatu, umeelewa? Kwa hiyo
mkashindwana.
yeye yuko na mitazamo yake, mimi niko na mitazamo yangu. Acha mimi niendelee na mitazamo yangu na watu ambao tunaweza kukua vizuri. Unaona tumekutana na watu wengi mbalimbali kama hivi. Unaona tumekutana na Beka Flavour pia, tumefanya kitu kizuri, kitu kikubwa, na I really see kwamba Beka sio kwa sababu tu ya sote tunatoka Morogoro, lakini Beka ni mtu fulani ambaye huwezi kushindwana naye. Ukigombana na Beka it's probably ujitazame, ujitathmini, umenielewa? Beka mpaka akikuchoka kwamba ah, bwana mimi nimeshindwa, nimemshindwa yule mtu, basi ujue, amini utakuwa na matatizo. Lakini he's a kind of a guy ambaye yuko very humble, ndio maana unaweza kuona kwamba anaweza kufanya kazi na watu tofauti tofauti wa kada tofauti bila kujali status zao, umenielewa?